Kuna taarifa ambayo ilikuwa imesambaa juu ya Professor Jay kufariki dunia. Sasa taarifa hii sio ya kweli, na hapa tupo live na Professor Jay akizungumza na kukanusha juu ya taarifa hii. Prof,
Nakuaje she?
habari yako?
Salama, mambo vipi? Anasemaje the Switch hapo?
Salama kabisa. Upo live sasa hivi kupitia The Switch ya Wasafi FM, na kuna hii taarifa ambayo tumeona inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, kiukweli imetushtusha sana kwa wakati huu. Sasa tungependa kusikia kutoka kwako juu ya hii kinachoendelea.
Yeah. Kwa kweli na mimi nimeshangaa ghafla tu simu zimekuwa nyingi na napigiwa simu na watu mbalimbali mpaka nje ya nchi, wengi wakiwa na taharuki na mshtuko mkubwa, wakiwa wamepata taarifa kwamba nimefariki dunia. Lakini ukweli ni kwamba mimi ni mzima kabisa, siumwi hata mafua na niko vizuri kabisa.
Mm.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Lakini pia sijui nia ya hao watu waliozusha hii kwamba nimefariki wana maana gani, lakini niwatoe tu hofu wa Tanzania kwamba habari hizi zipuuzwe. Mimi ni mzima kabisa na naendelea vizuri na shughuli zangu na naendelea na maandalizi ya projekti zangu mpya, muda sio mrefu utaofuata.
Okay.
Sawa. Lakini pia hii sio mara ya kwanza kuona kwamba watu tofauti tofauti, wasanii haswa watu maarufu wakizushiwa vitu kama hivi.
Yeah.
Hemedi PhD pia ilishawahi kutokea hapa wiki chache tu ambazo hapo nyuma, na tulizungumzia pia hapa. Wewe kama msanii mkubwa kwenye hii industry ambao of course we do respect mengi ambao umetufanyia katika hii tasnia, na nguvu yako ambao umewekeza, nataka tu izungumze kwa ufupi tu na kuwashauri hawa ambao pengine huwa wanasambaza taarifa kama hizi juu ya wao kuachana na hizi mambo.
Kwa kweli ni kitu kibaya sana kumzushia mtu kifo, na mimi nimeshazushiwa muda mrefu. Hata kwenye kipi sijasikia niliyofanya na Diamond nilisema wameshazusha nimekufa, eti nimepata ajali, washindwe na waregee, Mwenyezi
Mm.
Mwenyezi niepushe mbali.
niepushie mbali. Wakasema nina ukimwi kwa kuwa nimekonda ghafla, umeelewa, na vitu kama hivyo, kwa sababu nimeanza kuzushiwa muda mrefu sana kuhusu habari za kifo na vitu kama hivyo. Lakini hii sio taarifa nzuri kwa ndugu zangu, jamaa na marafiki, na inaleta taharuki sana kwa watu maarufu na hao wengine ambao wamezushiwa kwamba wamefariki. Kiukweli inaleta maumivu na inaleta simanzi kubwa kwa ndugu zao na mshtuko, na watu wengine wanaathirika hata kisaikolojia, na wengine wanapata hata pressure kwa sababu ya kupata taarifa mbaya kama hizi. Kwa hiyo nitoe onyo tu kwa watu ambao wamefanya hivi, tutaendelea kulifuatilia ili tuweze kujua ni nani ameanzisha hii source, ili tuweze kumchukulia hatua za kisheria ili tuweze kudili nayo na kukomesha kabisa hili jambo ambalo kiukweli linawaumiza sana Watanzania wengi ambao wengi wao wanazushiwa kwamba wamepata madhara mbalimbali na habari zinakuwa ni za uzushi na uongo mtupu.
Ni kweli. Iwe ni funzo.
Yeah.
Okay. I say Profesa, pole sana kwa taarifa ambazo zimekuwa zinasambaa. Sisi kama kipindi cha The Switch tunaendelea kukuombea uwe sawa na project ziweze kutoka kama ambavyo mashabiki wako wamemisi muziki wako.
Kabisa.
Asanteni sana Wasafi, najua kila siku mmekuwa na mimi na mmekuwa mkisapoti mziki wetu.
Mm. Yeah.
Endeleeni kufanya kazi nzuri, na mimi ni shabiki mkubwa sana wa The Switch.
Mm. Nashukuru sana.
Endeleeni kufanya kazi nzuri na Mungu awabariki sana.
Asante sana.